He.
Ah, kama Unyamwezi.
Vipi ndugu yangu? Shwari. Sasa hapa mimi nilikuwa nateremka huku bondeni huku.
Ah, bondeni kule kwa Masela au bondeni wewe unaenda tu?
So kwa masela, yani mimi nilikuwa nakuja kule kwanza nitaka nianze kwa Nanga. Nikishatoka kwa Nanga nimpitie yako Musa afu ndo nije kwako.
Ah, kwangu mi kwangu ndo natoka hivi, ndo naelekea mishemishe bwana.
Au unaelekea mishemishe?
Eh, mi kwangu sipo, nimepiga loki, ufunguo nao hapa, ndo naelekea zangu town.
Hata hivyo sina shida na kwako sana, mimi nina shida na wewe.
Ah, una shida na mimi?
Ehe.
Mi ndo mimi hapa sasa hivi.
Sasa bwana mimi nikakaa nikapiga windo akili yangu.
Kwanza Nanga yupo, ujue kitambo nao sijasoma na mwanzi yule madevu anko yule.
Yaani yupo vipi?
Yaani wapo uraiani hapa au washakamatwa?
Ulayani wapo. Yaani mimi nikafikiri unaniuliza kama yupo kwake wakati mimi ndo kwanza nimekuambia nipo hapa.
Wapo.
Ona wewe mimi nina macho ya tai au macho gani?
Ah, hamna mwanangu. Ah, wewe si mtu wa nyumbani nyumbani mwanangu, mi mtu wa town.
Umeona?
Unajua toka nimeanza kwenda town, da sijawahi kuonana na Nanga kitambo kweli, hadi na Anko Musa sijaonana naye kitambo.
Nanga yupo, Anko Musa naye yupo. Kwa sababu anko tangu aoe amefungua duka pale, anaendeleza shughuli zake.
Mm. Ah. Ah, we anko ana duka?
Anko ana duka kubwa tu.
Ah.
Wenyewe ile sio duka.
Eh.
Ile wanaita nini ya pombe pombe, liquor store.
Ah. Ah, na mambo ya pombe. Da.
Liquor store sema kwa uswazi huku tunaita nanili ubanda.
Ubanda. Yaani tabia yake ndo imemfanya afanye biashara yake. Yeye si mlevi, kwa kama aweke pombe.
Amba Nanga yeye ndo yupo pale anawafundisha vijana box.
Mm.
Sasa unajua tena mabondi ya zamani.
Ya, Nanga mpiga ngumi kitambo.
Mabondi ya zamani basi anajikuta yeye championi, kachukua vijana kule wakina nani, yupo na mwenzie Keito. Ye kocha yule mwenzie kocha msaidizi.
Ah, msaidizi.
Kwa kachukua chukua wale vijana bondeni kule, wale wauni wa huku hivi ndo anawafundisha fundisha ngumi.
Sasa asija akapiga piga ngumi, mwisho wa siku si aturudi saa 8 za usiku tunakula boxing, tunachukuliwa vitu vyetu.
Hilo mimi niliongea na ngoja basi nikupe detail hapa.
Sema ngoja bana, basi mimi niwahi kazini hivi. Tutaongea eh. Mm.
Afu tujue tunasaidiana vipi.
Mm.
Umeona bwana, mi kuna mchakato huu nimeufikiria na nimepiga windo akili yangu.
Mm. Mm.
Nimeona kwanza nianze na vijana wenzangu, niwashirikishe hili jambo, baada ya hapo tujue tunafanyaje.
Mm.
Umesoma kama unavyojua, licha ya kukaa mtaa mmoja, sisi tumesoma mimi, wewe, Nanga, anko, yaani umeelewa
Yeah, vijana ndo sisi pamoja. Ya, nakumbuka. Ah, nakumbuka we toka tumekutana la pili mwanangu mpaka tunamaliza la saba mpaka leo hii.
mpaka leo hii yani tumekuwa na maisha fulani ya Kifilipino au Korea. Unaonaga vile vitoto vinakuwa hivi pap mpaka wana
Eh, Korea. Alafu Mungu akabless form 1 tukaenda wote shule moja.
bwa
Ah, kweli marafiki fulani ambao tulishibana sana.
kabisa. Na kitu ambacho hicho nilichofikiria mimi, nianze na nyie ndugu zangu wa karibu, kwa sababu nyie mnanijua mimi kitambo.
Aha. Mm.
Sawa bwana,
Mm, ya tunakujua kitambo eh.
siwezi nikamfuata eti mtu baki leo nikaanza kumwambia eti oh, ipo hivi ipo hivi ipo hivi, hawezi akaanza kunielewa.
Ya, hawezi kuelewa, hawezi kuelewa. Unataka kuoa ndugu yangu ndo tupige matarumbeta au vipi?
Mambo ya ndoa ndoa haya mimi nimeacha kwanza. Tangu yule nani Nasra alete miausho.
Eh,
Mimi mwanangu sasa hivi nimetulia kweli kweli. Yaani we mwanamke namuona moto.
utaki tena? Hamna, ujue kuna time moja changamoto tu zinapitaga tu eh. Sio kwamba utakayempata mpya ana tabia ile ile ya yule wa zamani. Hamna.
Inabidi utulize ubongo.
Eh, lazima utulize ubongo. Ndio maana muona mimi miaka yote niko mwenyewe. Eh, mimi niko mwenyewe tu, watanisumbua akili.
We bado upo mwenyewe hujajaweka mtu.
Mi niko mwenyewe, sijamweka mtu yoyote pale.
Oh.
Sina huo muda.
Sasa wewe unajua mimi shuleni nilikuwa monta.
Mm. Eh, nakumbuka eh.
Umeona bwana, nilikuwa naongoza pale, nikatoka hapo nikawa kiranja mkuu wa shule.
Mm. Nakumbuka.
Umesoma eh?
Eh.
Tumetoka baada ya kumaliza shule, maisha haya mtaani mtaani, nishawahi kuwa captain, umeona bwana, wa timu, yani nikaa naongoza pale, umeona bwana, kafikia ile kipindi hiko cha sijui vijana sijui viwawa sijui vinini bwana, umeona bwana, nikapataka uongozi fulani hivi.
Ya, nakumbuka eh. Ya, nakumbuka timu yetu. Eh, viwawa.
Kwa hiyo sasa
Mm.
nikapiga windo tena akili yangu, nikaona mimi binafsi mimi nina nyota ya kiongozi.
Mm.
Ulikuwa una nyota toka shuleni mpaka mtaani kwa captain kwenye timu. Nyota ulikuwa nayo ndugu yako.
Yaani nyota ya kiongozi mimi nayo. Na yani usikute mimi nilizaliwa kuwa mtu fulani kwenye hii nchi.
Wa kitofauti yani.
Umenisoma? Wa kitofauti. Kwa sababu haiwezekani kuanzia maisha yangu ya utoto mimi nakuwa leader.
Yeah.
Umenielewa? Unakumbuka hata kipindi tunaingia jeshini mimi ndo nilikuwa naongoza jalamba, naambia bwana tuingie hivi tuingie hivi tukaibe maembe.
Nakumbuka Lazima nakumbuka.
Unaelewa poli la jeshi ile, wanajeshi wanatukimbiza wanatuchapa sana bakola. Umeona?
Nakumbuka.
Ehe, sasa nikasemaje? Nikusanye ndugu zangu. Yaani nyie muwe kama wanakamati. Umenisoma yani? Twende kwenye ofisi ya serikali za mitaa. Tujue fomu au utaratibu wa kuwa mbunge inakuwaje. Umeona eh? Ambako mimi nikae kipaumbele niwe mbunge. Umenisoma? Ehe, nikishakuwa mbunge najua kuna mambo lazima yatabadilika.
Yaani wewe uende kwenye ofisi za chama zile ukachukue nani fomu ya ugombea, yaani wewe uwe mbunge.
Yaani niwe mbunge. Niwe mbunge.
Mbunge wa jimbo lipi?
Jimbo hili hili la Temeke. Umesoma?
Aha.
Ehe, umeona eh? Niwe mbunge na nyie kama ndugu zangu au kama watu ambao mmekuwa na mimi tangia kipindi hicho, nitajua na nyie nafasi gani mnapata kwenye serikali yetu. Umeona bwana, wewe unaweza ukawa mwenyekiti wa vijana, Nanga ningeweza nikampa sehemu yoyote pale, akawa katibu, akawa nani. Yaani nyie mnakuwa kama wajumbe fulani hivi. Ila tuanzishe mapambano ya kusema tunatoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Sasa ndugu yangu, kitu kimoja. Ujue uongozi sio kama Big Bomb. Kwamba umeenda dukani umenunua Big Bomb, umefungua maganda, umeinyonya ule utamu utamu, baadaye nakuja nageuka bablishi, unatafuna, ukishatafuna unatema.
Ile lamba lamba.
Au ugombea sio kama chungwa, unasema unanunua unalimenya, linaisha, unakata, unakula utamu nini ile unatupa. Na ugombea sio kwamba kama chakula utakipika kitaiva, kikiiva unakula.
Unakula.
Yaani ugombea huko hivyo. Sasa sijaelewa wewe akili yako imewaza nini mpaka ndio kachukue fomu wewe uje kuwa mbunge wa jimbo hili la Temeke. Kwanza kwa upande wangu mimi naona nijitoe. Mimi najitoa mapema, sitoshirikiana naye kitu chochote. Kwa sababu wewe huwezi ukaleta uchizi ambao shuleni eti umekuwa kiongozi shuleni, umekuwa kiongozi mtaani kwenye mpira, umekuwa kiongozi sijui wakati tumeenda depo. Yaani huwezi ukatanua akili yako ikawa eti kubwa, eti wewe ukawa mgombea wa ubunge. Jose, wewe una elimu gani ya kugombea ubunge? Labda nikuulize hivyo, wewe una ugombea gani au una akili gani ya kufanya huo ugombea wako wa ubunge ukawa sahihi katika maisha yako? Wewe uone kama unaenda kujitafutia kitu ambacho hakipo kabisa katika maisha yako. Hii akili wewe umeitoa wapi kwanza? Au baada ya kutangaza sasa watu waende wakachukue fomu wagombee, na wewe ukaona uende tu kama kielele wa nchi hii? Maana wewe umekuwa kama kielele wa nchi hii, uende ukagombee ubunge. Yaani wewe uwe mbunge. Kwanza wewe huwezi kutuongoza katika nani, katika ubunge wako.
Sasa mbona kama
Sidhani kama unaweza kuwa kiongozi bora.
mimi nahitaji ushirikiano wako.
Naona ushirikiano wapi Jose? Ulivyoniambia mimi unaenda bondeni nikajua kabisa unaenda kwa masela. Hizi zitakuwa bange zinakuchanganya wewe ubongo wako. Wewe usifikiri ubunge kama maharage umeyabandika tu, umeyaipua yameiva, umeyasonga, sijui umeyapika, unasonga na ugali unakula. Huo utaila huo.
Basi mimi ngoja nikaongee na kina Nanga na Anko Musa, sababu nyie watu wafupi mnakuwaga ni wabishi wabishi na kupinga mambo mengi.
Wewe labda ongea nao hao. Umesikia? Jose? Kiamu.